Of course mimi nina muonekano mzuri kwa sababu ukiangalia muda ambao nimeanza game na mpaka sasa hivi nime maintain.
Mm.
Sitaki kuamini kwa sababu gani wewe unatumia ile madhaifu ya kwamba tulivyokuwa bingwa tulikuwa hatutumii simu.
Mm, yeah. Yeah.
Kwa hiyo labda unanipiga wewe. Sio nakushika kalio afu unacheka, uwezi.
Uwezi
Lazima wewe ulete ukauzu pale.
no.
Ambalo
Hatari ile.
oh, afu ile video je kupigwa Tanzania. Shauri yako. Hiyo video kama unajua itakuwa inapigwa nchi gani ile sana Nigeria.
Nigeria.
Kwa sababu ile video tulifanya na msanii mmoja anaitwa Lotonio.
Mm.
Huyu ni mzaliwa wa Nigeria.
Na picha zile zinaangaliwa kwa VPN sio?
Picha. Nakuja na project mpya inaitwa Kimoja cha Afya. Inaitwa Kimoja cha Afya.
Kimoja cha afya.
Pia mimi nalima ujue.
Okay.
End of the day tunapata wote.
Mm.
Unajua msanii anabadilika.
Mm.
Alafu ukiwa sio msanii wa saluni unabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipokea simu tukakaa chini. Of course hii issue ya kitambo pia sipendi sana kuizungumzia, lakini ilishapita of course, lakini sipendi kuizungumzia sana sababu nishaizungumzia sana, kwa hiyo itaonekana sina cha kuzungumza.
Yeah, yes. Lakini ni kubwa, ni kubwa. Mm. Za kuzungumza, yeah, yes. Mm.
Picha nyingi sana zilitumwa, ni zaidi ya 50.
Mm.
Nani acheze rubani?
Mm.
Ananipigia Mangi, muulize Mangi, Mangi Madiba ananipigia, oya, wapi huyo mwanangu?
Mm. Mm.
Njoo airport. Naambia poa. Alafu video ambayo nililipwa mara mbili. Nimelipwa na Mangi kwenye agency na nimelipwa na yeye mwenyewe Rayvanny msanii.
Mm. Yeah. Wewe na Wasafi mna ukaribu gani? Mahusiano yenu yakoje? Maana Laizer akakuposti na kupostiwa na mtu wa Wasafi, lazima management inakuwa inaelewa.
Sina ukaribu huo na Wasafi, lakini kuna watu ambao wako mle ndani, baadhi washikaji zangu.
Mm. Mm. Mm.
Mfano hata Robi Platnumz tulikuwa naye bingwa.
Mm. Okay.
Umeelewa sijui.
Mm.
Lakini pia kuniposti sio kitu kibaya.
Mm. Mm.
Ana studio sasa hivi anapiga picha pale Sinza pale.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilienda pia kumsupport kwa sababu ni mwanaharakati.
Mm. Yeah.
Unaelewa? Nikaenda nikapigwa picha kali kama unavyoziona kwenye page yangu pale.
Mm.
Kwa hiyo ni katika ku appreciate nadhani na pia kupromote studio yake.
Ofisi.
Yes. Kwa hiyo
Lakini ofisi kupromotiwa huwa inaanza kupromotiwa na washikaji zako wale wa karibu.
No, mi huwa nina love tu yani, si unajua?
Ukiona kitu wananania na support.
Yani hivyo tunafanya kwa sababu pia yule ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana mara kwa mara, lakini hatuna mazoea, lakini lazima tusalimiane.
Mm.